Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Na mtazamaji na msikilizaji wa TBC, matangazo ya moja kwa moja kutoka kisiwa hiki cha Ukara. Mwenyekiti wa kamati ya maafa Mhandisi Isaac Kamwelwe akikamilisha zoezi hili kwa kutoa shukurani kwa taasisi, wananchi na mashirika mbalimbali ambayo yameshiriki kwa namna moja ama nyingine kufanikisha zoezi lote hili la uokoaji pamoja na uopoaji wa miili ya Watanzania wenzetu. Na kivuko cha MV Nyerere sasa hatimaye kimefika katika mwalo huu wa Bwisya na kimeshaokolewa kwa 100%. Na kwa maelezo ambayo yametolewa hapa, kilichobakia sasa ni swala zima la kutazama kimeharibika kwa namna gani, kwa kiwango gani na nini kifanyike kuweza kukarabati. Lakini pia kuna kivuko cha MV Sabasaba ambacho kitakuja hapa wakati ambapo kivuko cha MV Ukara chenye uwezo wa kubeba abiria 70 kikifanya kazi kuanzia muda wote kutoka sasa baada ya ukarabati wake kukamilika. Na leo kimefanya majaribio kuona kama kina ubora namna gani, na wahandisi watakiruhusu bila shaka mara baada ya kujiridhisha kiweze kutoa huduma ya usafiri baina ya kisiwa cha Ukara kuelekea kule Bugorora kwenye upande mwingine wa pili, na uwezo wa abiria ni 70. Na mwenyekiti mhandisi Isaac Kamwelwe amesisitiza kwamba ni muhimu tukafuata utaratibu. Nikukumbushe kwamba kauli ya Mheshimiwa Rais aliotoa jana wakati akifungua daraja la juu la mhandisi Mfugale pale makutano ya Tazara, ile flyover, akasema Watanzania kila mmoja anapaswa kujitathmini. Kwa hivyo nawe pia mtumiaji wa vyombo vya usafiri hivi majini, barabarani, angani, pia nawe jitathmini, ili kila mmoja kwa nafasi yake, awe kiongozi, awe mwenye dhamana ama mamlaka husika, na wewe mwananchi pia tuweze kupunguza matukio haya na kujiepusha matukio kama haya ya ajali, na yanapotokea bana tuweze kuyazuia, basi madhara yasiwe makubwa kwa kiwango hicho. Lakini pia tumesikia kwa niaba ya mkuu wa majeshi yetu ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo, tumesikia kauli ya Admiral Major Generali ambaye ni mkuu wa jeshi la wanamaji Tanzania Richard Makanzo akizungumza juu ya mafanikio ya kazi walioifanya hapa, ambapo jana mkuu wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo alizungumza kwamba asilimia ni 85, lakini alizungumza jana mapema kwamba kwenye masuala ya kijeshi, kwenye swala zima la kazi za kijeshi kuna mambo ya mwisho mwisho ya kuyaondosha. Kuna na makando kando madogo madogo inabidi uyamalize. Leo vikosi vya ulinzi na usalama vimefanya kazi yake na kivuko cha MV Nyerere sasa kimefika katika mwalo huu ama pwani hii ya kisiwa hiki cha Ukara kwenye pwani hii ya kijiji cha Bwisya. Kwa hivyo kwa jumla zoezi limekamilika, lakini shukrani za pekee zimetolewa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa Watanzania wote, wananchi pia wa kisiwa hiki cha Ukara wote, kila Mtanzania kwa nafasi yake ameshiriki zoezi hili. Wewe ambaye ulikuwa nyumbani ukituombea, tumefanikisha zoezi hili. Wewe ambaye ulikuwa ukituswalia dua njema kwa Mwenyezi Mungu, inshallah tumefanikiwa zoezi hili. Kila mmoja kwa nafasi yake. Wewe ambaye umechangia mchango wote wa hali na mali, wa fedha, kila mmoja ametimiza wajibu wake. Wewe ambaye pia umepoteza muda wako, pia umeacha shughuli zako kuja kushiriki nasi kwenye zoezi hili, kila mmoja kwa nafasi yake amechangia. Lakini pia Mheshimiwa Rais ametoa zawadi ya shukurani kwa wale wachache ambao walifika hapo. Kiwango cha fedha kimetamkwa hapa na mwenyekiti husika. Hiyo ni kwa wale ambao walifika hapa pia. Bila shaka ni mambo ya hapa na pale, kuratibu shughuli za hapa na pale, kidogo familia nyumbani nayo ipate bakshishi, mambo kidogo yaende. Mheshimiwa Rais hilo ameliona, na orodha ya majira ipo na mwenyekiti amesema inafanywa kazi. Kwa hivyo kwa jumla, kwa asilimia kubwa zoezi limekamilika. Kesho hapa saa 7 mchana kwa mujibu wa mwenyekiti ndio mwisho wa kupokea michango yote, na pia kesho tutakuwa tumeshapata jibu iwapo kivuko ambacho kinafanya kazi ya kutoa ile gari kenta iliyonasa kule chini kwenye maji na pikipiki na mizigo, iwapo itakuwa imefanikiwa. TBC tutakujuza hali ikoje, maana baada ya kivuko kuna mizigo ambayo tunaarifiwa kwamba ni lazima yote iliyokuwa kule chini itoke. Kuna lori moja ambayo ni kenta, gari ndogo, lori dogo ilikuwa beba vifaa vya umeme, inapaswa kuondolewa kule chini. Kuna pikipiki pia inapaswa kuondolewa ndani ya maji huko, lakini pia kuna mizigo mingi ambayo inatajwa kwamba iko pale pale. Unapoona pale kwenye picha hiyo, mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa, ni kuarifu ni eneo la mbali kidogo katikati ya maji hivi, kabla kufika katikati ya ziwa kabisa. Pale kuna ni eneo ambalo kivuko cha MV Nyerere ndio kilipinduka na kuzama maji pale. Kwa hivyo bado wataalamu wako pale wa vikosi vya ulinzi na usalama, madivers wala wazamiaji kutoka Tanzania bara na Zanzibar wako pale wakifanya kazi yao ya kuhakikisha kwamba wananasua mizigo ile na gari ambayo iko kule ndani pia iweze kuokolewa na ifike huku Nchi kavu na hatimaye zoezi zima liweze kukamilika. Kwa hivyo kwa jumla hayo ndio ambayo hapa kwenye kisiwa cha Ukara jioni ya leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Subhana wa Ta'ala, tumefanikiwa kwa namna yake na kwa nafasi kubwa sana. Wananchi pia wako hapa wengi wakifuatilia zoezi zima. Kulikuwa na watu wa Msalaba Mwekundu, labda kwa muktasari Gabriel, kabla sijaondoka, kuna jamaa mmoja wa Msalaba Mwekundu hapa. Huyu bwana nimemuona siku nyingi sana yuko hapa. Ndugu yangu, jina lako nani?
Naitwa Gilbert Neka.
Hebu toa sauti kidogo.
Gilbert Neka, mratibu wa Red Cross mkoa wa Mwanza.
Wewe ni mratibu wa Msalaba Mwekundu hapa Mwanza. Hongereni pia na pongezi kwa kazi nzuri mlioifanya.
Asante.
Kazi ilikuwa na ugumu namna gani?
Kazi ilikuwa na ugumu wake kwa sababu ya limetokea hamna aliyejiandaa. Kwa hiyo mnapofanya kazi hii ambayo mlikuwa hamjajiandaa, kuna ugumu wake kwa namna fulani. Kwanza ni kitu ambacho kinashtusha, hakikuwa kimezoeleka, lakini unafanya kazi hiyo wakati huo tayari kichwani inazunguka kwamba wenzetu wamepoteza maisha. Kwa hiyo ni kitu kidogo kinaogofya. Ya, lakini tulipaswa tuifanye na tumeifanya. Ya.
Na timu yenu mlikuwa watu wangapi? Maana nilikuwa naona kila kona mmejaa, hospitali mpo huku mpo.
Takribani 50.
Watu 50 ni kutoka Mwanza au ama kanda hii pekee yake?
Tuna matawi 4 kwa Ukerewe, lakini pia tuliongeza nguvu kutoka Mwanza. Kwa hiyo wote walikuwa hapa wanafanya hii kazi ya.
Ndugu yangu, pongezi kwa niaba ya timu yako nzima.
Ya, kwa kweli pongezi ziende kwa volunteer ambao wamefanya kazi hii kwa siku zote 8 wako hapa bila kuchoka, usiku na mchana wamefanya kazi hii. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Nashukuru sana. Huyo ni afisa kutoka Red Cross, Msalaba Mwekundu. Yeye ndio kiongozi kwenye kanda hii ya eneo la Mwanza, na pia walishiriki kwa karibu zaidi zoezi zima hili la kuhakikisha kwamba kazi hapa inakwenda vyema. Lakini pia shukrani za pekee kwa jeshi letu la akiba, inaitwa jeshi la akiba. Wewe mtazamaji ama msikilizaji umezoea kuita mgambo, hao ni jeshi la akiba, wako siku zote tayari kuweza kusaidia katika matukio yoyote yanayotokea kama taifa. Hao walifanya kazi kubwa sana. Makaburi yale walichimba wao, ubebaji wa miili walifanya kazi kubwa ya namna yake, ubeba macheni makubwa yale ambayo yalikuwa husika na makatapila hapa kuweza kusogeza huduma karibu na kuvuta kivuko pia wamefanya wao. Hakika ni wengi wa kuwashukuru. Natamani niongee na wengi lakini bado watu wako wengi sana. Gabriel, lakini wakati anaangalia kuna kule nizungumza na nani mwingine, labda unakana wote hapa studio. Gabriel Zakaria.